Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa muallimana wa mustafana Muhammadan rasulullah an-nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajmaina fi hadhihi al-umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zetu, ndugu zangu, watazamaji wangu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, leo walillahi alhamdu tunakwenda kukuelekeza dua ya kusoma kama itakuwa umepoteza kitu au umeibiwa kitu, hata kama imepita muda, lakini wewe unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kurejesha kile ambacho kimepotea kwako. Ni dua adhimu sana hii, ni dua muhimu sana, ikamate, ishike, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakurejeshea kile ambacho kimepotea kwako kwa utukufu na ukubwa wa dua hii. Leo kuna watu wameibiwa katika majumba yao, kuna watu wamedhulumiwa kwa namna moja ama nyingine. Basi wallahi lazimu, kwa utukufu wa dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kurejesha kile ambacho kimepotea. Dua, ndugu zangu katika imani, ndo silaha ya mu'min. Mu'min yeyote silaha yake ni dua. Na ukiona unaomba dua alafu dua zako huwa hazikubaliwi, dua zako huwa hazijibiwi, basi jichunguze, utakuwa wewe mwenyewe ndo una shida, lakini sio dua, Sheikh. Dua siku zote ukiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokea dua zote, bali kuzijibu ndo mtihani. Je, una vigezo? Je, una sifa ya kujibiwa dua? Kwa sababu ili ujibiwe dua, basi kuna vigezo na sifa ambazo ukiwa nazo dua yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijibu. Lakini kama hauna vigezo, itakuwa ni ngumu dua zako kukubalika kujibiwa. Kwa hiyo leo walillahi alhamdu tunakwenda kukuelekeza aya moja tu ambayo inakwenda kurejesha vile ambavyo wewe umeibiwa. Aidha umeibiwa baada ya miezi 3, aidha umeibiwa baada ya mwaka mmoja, aidha umeibiwa baada si miezi 6. Tunakwenda kurejesha kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sikiliza, ili nikupe utaratibu gani na nini unasoma katika kurejesha hicho ambacho wewe kimekupotea. Kwa hiyo andaa karatasi yako, andaa peni yako. Sasa nianze kukupa utaratibu huo, na kisha baada ya hapo insha Allah uweze kufuata utaratibu huo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarejeshe kile ambacho kimeondoka katika mikono yako, akarejeshe kile ambacho kimekupotea katika mikono yako kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa niwakumbushe kitu kimoja, ndugu zangu katika imani. Dua zetu hizi tunazoziomba hizi, hasa dua kama hii ambayo leo tunakwenda kuielekeza, mimi nikushauri dua hii ifanye muda wa usiku, ifanye muda wa usiku. Kaa kitako, chukua udhu wako, lia, sema na Mola wako, sema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atakujibu haraka sana dua yako hiyo. Lia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nataka nikuelekeze aya gani ambayo wewe utasoma na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atarejesha kile ambacho wewe kwako kimepotea au kile ambacho wewe umeibiwa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kitakuja na kitarejeshwa. Jambo la mwanzo kabisa utaanza na istighfari, lakini istighfari hii utasoma ile adhkar, ile dhikri ya Nabiullahi Yunus alayhi salam, ambayo utasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii utaisoma mara 100, mara 100, mara 100. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii utaisoma mara 100. Nisikize kwa makini sana hapo, usende kuharibu Sheikh. Fanya kwa utaratibu nitakayokuelekeza. Wallahi kilichoibiwa kwa uwezo wa Allah kitarudi. Kitarudi Sheikh. Utaanza na adhkari hiyo, dhikri ya Nabii Yunus alayhi salam, utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukimaliza hapo sasa utakwenda kusoma aya hii. Ni aya iliyomo ndani ya Surati Al-Qamar, aya nambari 31, aya nambari 31 ndiyo utakayekwenda kuitumia aya hiyo. Na kabla sijakuletea aya hiyo, nikupe mkasa na kisa kilichotokea kwanza. Kuna mzee mmoja zamani huko zama hizo, alikuwa na mali, alikuwa na mashamba. Huyu mzee Mwenyezi Mungu alimjalia, alikuwa na uchamungu, alikuwa na takwa. Katika mazao yake kila akivuna, basi alikuwa anaangalia fungu la Allah anatoa, bimaana habari ya zaka alikuwa anatoa, maskini alikuwa anawasaidia kwa mazao yake yale. Yule mzee katokezea akafa. Baada ya kufa, lile shamba akalirithi wanawe. Walipolirithi wanawe, ule wakati wa mavuno, basi kuna mmoja wao wa katikati yao akawashauri wenzao wale kwamba waende kuvuna katika nyakati za usiku, ili wale wa maskini wale waombaomba wale wasije wakaona. Fatafa alaiha taifu min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim fatanadahu musbihin. Wakaona kama bora watoke wakati na usiku wasiwaone wale maskini ombaomba wale. Walipokwenda ndugu yangu Muislamu kutafuta lile shamba lao ili wavune, hawakuona kitu. Mwenyezi Mungu akawa ameliondosha, akawapotosha, Mwenyezi Mungu hawaoni. Ikafika wakati wakaulizana, jamani, sio hapa jamani, mbona wanashangaa shangaa hawaoni Sheikh. Allah mitihani yake hiyo, Allah shani yake hiyo. Jamaa maskini Mungu lile shamba hawakuliona Sheikh, hawakuliona Sheikh. Allah akasema nyinyi si wajanja, basi mimi nitakuonyesheni Sheikh. Matokeo yake wale mabwana wakamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakamwachia Mwenyezi Mungu, na ndo aya hii hapa nitakwenda kukuletea sasa. Mwishowe kabisa, baada ya kuona ameshindwa, ndo akasema asa rabbuna ay yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Narudia tena, wakasema wale asa rabbuna ay yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Waliposoma aya hii na kumwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawarejeshea baadaye shamba lao, akawarejeshea baadaye shamba lao. Sasa wewe utaanza kusoma aya hii mara saa, utasoma mara 99. Utaisoma aya hii mara 99. Alafu ukimaliza kuisoma aya hii mara 99, utakuja kusoma dua hii mara 100. Utasema Allahumma innaka nasma'u, innaka tasma'u, Allahumma innaka tasma'u kalami wa tara makani wa ta'lamu sirra wa alaniya la yakhfa alayka shay'un min amri. Narudia tena, baada ya kusoma aya hiyo mara 100, aya 31 hiyo katika surati Al-Qamari, utasema dua hii: Allahumma innaka tasma'u kalami wa tara makani wa ta'lamu sirra wa alaniya la yakhfa alayka shay'un min amri. Hii aya utaisoma ndugu yangu Muislam mara 100, mara 100. Na hapa kama haukuelewa basi chukua namba yangu ya simu hii 07 40 50 34 mwisho 54. Utaisoma hiyo mara ngapi? Mara 100. Na ukifanya dua hii ifanye katika muda ule wa usiku. Ukimaliza hii kuifanya katika muda wa usiku, baada hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, kama utasoma kiikhlasi, kama utasoma kwa dhati na ukasoma ukamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukalia kweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakurejeshea kile kilichoibiwa Mwenyezi Mungu atakurejeshea kile kilichopotea kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa walifanya hivyo baada ya kuona shamba halionekani, shamba limeungua, sijui halionekani, limeungua lile, washangaa, mbona tumepotea jamani, wanaulizana wale. Allah baada ya kusoma aya hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawarejeshea shamba lao. Allah aliwapa mtihani Sheikh, Allah aliwapa mtihani, lakini mtihani ule wao wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hata wewe utaanza kwanza na istighfari ya Nuhu, baada ya istighfari ya Nuhu ndio utasoma aya hiyo, baada ya hiyo utamalizia na dua hiyo. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu atarejesha kile ambacho kimepotea. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.